Benki Kuu ya Tanzania BOT imetangaza riba ya Benki Kuu CBR itakayotumika kwa robo ya mwaka inayoanza Julai hadi Septemba 2025 baada ya kamati ya sera ya fedha MPC kufanya tathmini juu ya mwenendo wa hali ya uchumi kwa sasa na matarajio ya baadaye. Akizungumza na vyombo vya habari, gavana wa Benki Kuu Emmanuel Tutuba amesema katika kikao kilichofanyika tarehe 2 Julai 2025, kamati ya sera ya fedha MPC iliamua kupunguza riba ya Benki Kuu kutoka asilimia 6.00 hadi asilimia 5.75. Hivyo Benki Kuu itatekeleza sera ya fedha ili kuhakikisha riba ya mikopo ya siku 7 baina ya benki inabaki ndani ya wigo wa asilimia 3.75 hadi 7.75.
Kamati ya Sera ya Fedha ya Benki Kuu iliamua kupunguza riba ya Benki Kuu kutoka asilimia 6 iliyokuwa ikitumika kipindi kilichopita hadi asilimia 5.75 kwa robo hii ya tatu ya mwaka 2025. Hivyo Benki Kuu itatekeleza sera ya fedha kwa kutumia kiwango hiki cha riba cha asilimia 5.75 ili kuhakikisha riba ya mikopo ya siku 7 baina ya benki na Benki Kuu au ndani miongoni mwa mabenki inabaki ndani ya wigo wa asilimia 3.75 hadi asilimia 7.75.
Aidha, Gavana Tutuba ameongeza kuwa uamuzi huo unatokana na utekelezaji madhubuti wa sera za fedha na bajeti, kuanza kwa msimu wa mavuno pamoja na utulivu wa thamani ya shilingi ya Tanzania, ingawa migogoro ya kisiasa duniani na ongezeko la ushuru wa bidhaa za forodha umeongeza sintofahamu kwenye mwenendo wa uchumi wa dunia. Sambamba na hayo, Gavana Tutuba amesema mfumuko wa bei umepungua katika nchi nyingi kutokana na utekelezaji wa sera ya fedha inayopunguza ukwasi katika kipindi cha nyuma na kushuka kwa bei za chakula na nishati, hivyo mfumuko wa bei unatarajiwa kuendelea kushuka ingawa kwa kasi ndogo kuliko ilivyotarajiwa awali kutokana na kutotabirika kwa sera za uchumi na biashara duniani.
Uamuzi huu unaakisi uimara na imani ya kamati ya sera ya fedha katika mwenendo wa mfumuko wa bei ambao unaendelea kubaki ndani ya wigo wa asilimia 3 hadi 5, pamoja na matarajio yanayoonesha kuendelea kuwa tulivu ndani ya wigo uliokubalika. Hali hii inatokana na utekelezaji madhubuti wa sera ya fedha na bajeti ambayo inaendana pia na kuanza kwa msimu wa mavuno pamoja na utulivu wa thamani ya shilingi ya Tanzania.
Jina langu ni Suma Isaac na hii ni Wasafi Digital.